Rais William Ruto amesema kwamba hatakubali kutoijali nchi baada ya maandamano ya ghasia kukumba mji mkuu wa Nairobi na mji wa magharibi wa Kisumu. Maandamano hayo yaliyoandaliwa na mwanasiasa wa upinzani Raila Odinga ambaye analaumu sera za serikali kwa kuzidisha kupanda kwa gharama za maisha. Pia amedai bila ushahidi kwamba alishinda uchaguzi wa urais wa mwaka jana, na mnukuu William Ruto: "Nitahakikisha kama rais kwamba nchi hii inaongozwa na sheria na hakuna chochote zaidi ya sheria na katiba kitachokuwa sehemu ya kile tunachokifanya," Bwana Ruto amesema. Rais William Ruto amemshutumu Bwana Odinga kwa kujaribu kuanzisha mgogoro kwa mara ya pili, akisema alifanya hivyo baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 na kumlazimisha rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta kufikia makubaliano ambayo yalimpa mapendeleo ya serikali. Hata hivyo, Bwana Odinga amekanusha madai hayo. Hizi ni Kasi Update. Jina langu mimi ni Yusuf Jele. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.